Mkubwa sana katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo mambo anayefanya yote ni ya kujifaidi yeye mwenyewe, na anafanya katika jinsi ya kulipisha kisasi katika mwananchi wa kawaida. So ushuru wote anaopandisha tu kwa sababu ya faida zake mwenyewe. Na umeona sasa kuna vitu vingi sana katika nchi ya Kenya mtashangaa kwamba havipo. Kenya Pipeline saizi, msijigambe kwamba Kenya Pipeline ni yenu. Kenya Pipeline si yenu. Kenya Pipeline ilichukuliwa kitambo. Kenya Pipeline iliuzwa kitambo. So mtakaa pale mkijigamba, oh, Kenya Pipeline, Kenya Pipeline ni nchi yetu. Kenya Pipeline si yenu kwa sasa. Kenya Pipeline imechukuliwa na imeshauzwa tayari. Na nafikiri labda next time mtaambiwa, ndawaambia ni nani ambaye ame
Hello guys, is your girl hii na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. So guys, kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. So jana tumeona mafuta imepandishwa na watu wengi wamelalamika, Wakenya wote wamelalamika manake uchumi iko juu. Leo hii tumetafuta Bishop Israel Yohana aweze kuzungumzia hii maneno, atuambie Kenya tunaelekea wapi, manake kila siku tukiamka mambo inakuwa ngumu, maisha inakuwa ngumu, na tuliona hapo 2022 Rais Ruto akiingia kwenye nini, kwenye president ni, kwenye hiyo kiti alituambia kwamba maisha itakuwa chini, lakini leo hii bado maisha inaendelea kupanda juu. Karibu sana Bishop.
Asante sana Peninah Rasugu Media. Siku ya leo ningetaka tuongelee mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea katika nchi ya Kenya, na kwa kawaida mambo hayaendelei vizuri. Na jambo la kwanza tunaona kwamba rais alipoingia katika nchi hii ya Kenya kuwa rais, aliahidi Wakenya mambo makubwa sana, mambo mengi sana, ya kwamba atashusha uchumi, bei ya vitu itarudi chini. Lakini tuliona alipoingia, badala ya kurudi chini, vitu zimepanda juu. Tuliangalia kama mbolea ambayo alisema kwamba atarudisha 2,500 imekuwa shilingi 6,000 na 7,000. Hata mimi ni mkulima pia najua bei, na huko tunanunua mbolea shilingi 6,000 na 7,000. Umeangalia sasa karibu kila kitu sasa kimepanda. Juzi umekuta kwamba bei ya mafuta imepanda na tena leo imepanda tena usiku. So watu wanauliza nini hiki kinachoendelea katika nchi ya Kenya? Na kuna kitu ambacho nimekuwa nikiambia watu ya kwamba kile rais anachofanya ni kulipisha kisasi kwa wananchi wa Kenya. Na ni kwa nini analipisha kisasi? Analipisha kisasi kwa sababu Wakenya wote wamemkataa, sehemu zote wamemkataa. Kwa hivyo ameamua kulipisha kisasi kwa kufanya maisha ya Mkenya yawe magumu sana. Na hivyo nilivyosema kwamba mtu anapokosa kibali kwa Mungu anakosa kibali mpaka kwa wananchi. Jambo la kwanza nasema kwamba rais yeye alianza na Mungu na akamaliza katika mwili. Na wakati alipokuwa hapo katika uongozi, yeye alikuwa mtu wa kwenda kanisani sana kupiga nini magoti na kulia, lakini alipoingiza aligeuza na akamweka Mungu chini na akaamua kuinua madhabahu ambayo si ya kiungu. So unakuta mambo mengi yanayofanya kwamba si ya kiungu na hata hakuna mahali yanapatana na kiungu, na mambo ya kiungu. Watu wanaotembea nao ni watu ambao hata kidogo hawana uungu hata ndani yao. Tuliona alipoingia, mtu wa kwanza kuingia hapa nchini alikuwa ni mtu anaitwa Bill Gates. Bill Gates najua kwamba ndio mtu mkuu ambaye anasambaza mambo ya ushoga katika dunia mzima, na yeye ndiye alikuwa rafiki yangu ya kwanza, na hapo ni kuonyesha kwamba yeye ilikuwa sasa ni ishara mbaya ya kuonyesha kwamba Kenya inaingia katika hali ya kumwasi Mungu. Rais ameanza na kumwasi Mungu. Walipotoka pale, tumeona mambo mengi sana yamekuwa yakifanyika katika nchi ya Kenya, si mambo ya kiungu. Excuse me, si mambo ya kiungu hata kidogo. Juzi tumeona kuna mtu anaitwa Macron amekuja katika nchi ya Kenya, na mnapoelewa Macron ni nani, na Macron ndio mtu ambaye anaongoza nchi ambayo imekuwa ikifanya African slavery, slaves, na akawa Tunaona kwamba wakati Macron, anaitwa Macron, alipokanyaga tu nchi ya Kenya hivi, hiyo ilikuwa ni ishara mbaya ya kuonyesha sasa Wakenya wanaingia katika ukurasa wa ukoloni, kwa sababu yule kiongozi ambaye ni wa nchi ambayo inayoongoza katika ukoloni katika dunia, katika Afrika, ameingia katika Kenya. Kwa hivyo ilikuwa ni ishara tu ya kuonyesha kwamba Kenya wameingia katika mikono ya ukoloni. Na unapoona sasa Kenya, maisha yanaenda kuwa magumu sana. Maisha yanaenda kuwa magumu sana katika nchi ya Kenya. Watu wanaenda kupitia kigumu kikubwa, kigumu sana, kwa sababu kile ambacho rais anafanya kwamba kwa saizi hana haja na kuchaguliwa 2027. Kile anachofanya sasa ni kulipisha kisasi kwa wananchi wa Kenya, wamchague wasimchague, lakini yeye anataka akitoka katika nchi ya Kenya, akimaliza kipindi chake, akuwe ndio mtu, akuwe bilionea, akuwe ni mtu ambaye ametajirika sana katika nchi ya Kenya. Yeye anataka kutajirika kushinda Jimmy Wanjigi, anataka kutajirika kushinda Uhuru, yani anataka akuwe ndio bilionea mkubwa sana katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo mambo anayefanya yote ni ya kujifaidi yeye mwenyewe, na anafanya katika jinsi ya kulipisha kisasi katika mwananchi wa kawaida. So ushuru wote anaopandisha, anaopandisha tu kwa sababu ya faida zake mwenyewe. Na umeona sasa kuna vitu vingi sana katika nchi ya Kenya mtashangaa kwamba havipo. Kenya Pipeline saizi, msijigambe kwamba Kenya Pipeline ni yenu. Kenya Pipeline si yenu. Kenya Pipeline ilichukuliwa kitambo. Kenya Pipeline iliuzwa kitambo. So mtakaa pale mkijigamba, oh, Kenya Pipeline, Kenya Pipeline ni nchi yetu. Kenya Pipeline si yenu kwa sasa. Kenya Pipeline imechukuliwa na imeshauzwa tayari. Na nafikiri labda next time mtaambiwa, ndawaambia ni nani ambaye amenunua Kenya Pipeline. Jambo la kwanza, airport ilikuwa katika hali ya kuuzwa na Wakenya wakapiga kelele, lakini bado itauzwa tu. Bado tu itauzwa kwa sababu jambo la kwanza Wakenya wako katika hali ya kusahau. Watakaposahau airport, wakati watagutuka watakuta pia airport imeuzwa. Na mambo mengi sana katika nchi ya Kenya, unaona hata hospitali ya Nairobi Hospital tayari saizi na hospitali ya Nairobi Hospital si ya Wakenya tena. Na hospitali ya Nairobi Hospital pia imeuzwa, haiko kwa nini, si ya Wakenya tena. So mambo mengi yanayofanyika hapa yanafanyika kwa sababu ya rais kulipisha kisasi kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu wananchi ya Kenya wamemkataa.
Okay, tumeona Wakenya wakiongea, manake hiyo ndio kitu inaendelea saa hii. Maswali wanauliza kwamba Rais Ruto amepandisha mafuta juu ya kutafutia Macron fare ya kurudi France. We uko na maoni gani hapo?
Kuna kitu kimoja na niliwaambia, who is Macron? Macron ndiye anayeongoza, ni nchi yake ndiyo inaongoza katika mambo yote ya ukoloni katika nchi ya Kenya. Na nitawaambia Wafaransa, Wafaransa ni watu gani? Wafaransa, they are the corrupt country, the most corrupt country in the world ni France, kwa sababu France, na nitarudia tena, France, nchi yote ambayo France ilikanyaga iliwacha ile nchi ikiwa masikini hoi hai, kwa sababu France huwa wanakuja kuchukua rasilimali zote katika nchi na wanasafirisha katika nchi yao. Wakipata mahali kuna dhahabu, hiyo dhahabu wanaanza kuchimba na kusafirisha katika nchi yao. Wakipata almasi, almasi wanachukua wanapeleka katika nchi yao. Wakipata mambo mengi, hata kopa na mambo mengi sana. Wakipata vitu vizuri vizuri huwa wanachukua wanapeleka kwao. So katika namna nyingine France huwa wanatafuta nchi watakaye colonize na waache ile nchi ikiwa maskini sana sana sana. So hali ya kusema kwamba ati rais atafutia nani Macron fare ya kurudi kule kwao, huo sio kweli. Lakini Macron kuna roho ambayo imepanda katika nchi ya Kenya, na hiyo roho atakapotoka hapa, mtakuta venye Wakenya mtasumbuka, Wakenya watateseka sana, Wakenya watakuwa colonized, kwa sababu hiyo roho ya colonized imewekwa ndani ya Rais Ruto na ameamua kucolonize Wakenya kwa jinsi yoyote. Baada ya mafuta, mtakuta hata vitu vya madukani, hata vyakula vinaenda kupanda kwa njia kubwa. Kitambo 2027 ifike, Wakenya watakuwa wameinua mikono.
Wakenya watakuwa wamelia sana na watakuwa wameteseka sana, kwa sababu sasa nao utawala ambao uko sasa ni kama ule utawala wa Herode, Herodia. Maana Ruto sasa amebadilika, anatawala kama utawala ule wa Herodia, ukolo utawala wa kimabavu, utawala wa kidemokrasia. Na vile nilivyowaambia kwamba yale atakayefanyika kule yule uchaguzi mdogo ambao ulifanyika jana kule sehemu za Rift Valley, na nikawaambia kwamba UDA wameapa kwa lolote kuchukua ule uongozi kwa nguvu, na hivyo ndivyo walivyofanya. Na nikawaambia kwamba mimi sizungumzangi mambo yangu, nazungumzanga mambo yoyote, mambo ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Nikawaambia kwamba UDA wameapa kwa lolote kuchukua ule uongozi, na hivyo ndivyo ilifanyika katika sehemu ya unaitwaje hiyo sehemu?
Emurua.
Sijui hata sijui jina gani, lakini ni sehemu ya kule Kalenjin Ya Dikirr.
Dikirr. Ya Dikirr.
Ile sehemu kilichofanyika ni kile kitu ambacho tu niliwatabiria na kilifanyika hivyo jana. Kwa hivyo uongozi wa Kenya saa hizi, nchi ya Kenya, tunafaa wa Kenya, makanisa yamrudie Mungu, tuweze kumlilia Mungu, kwa sababu maisha yanaenda kuwa magumu zaidi. Mtu wa maisha ya chini, maisha yake yatakuwa magumu sana sana sana. Watu hata wengine watashindwa hata kulipa nini, kulipa hata manyumba zao, wengine hata watakuwa na lala njaa, na njaa inaenda kuwa kubwa sana katika nchi ya Kenya. So tunafaa tuombe Mungu, Mungu ashuke katika nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya sasa imeingia katika hali ya kutawaliwa kiukoloni na kimabavu.
Okay, tuliona hapo nyuma Rais Ruto aliweza kuzungumza na akasema kwamba yeye hata msipompea kura, yeye ako 100% atarudi two term. Yeye ni two term, haezi enda one term, manake mapresident wote wenye wameingia, tukianza na Kibaki, tukianza na Moi, Uhuru, wote walienda two term. So kwa nini yeye haende one term? So wewe kama mtumishi wa Mungu unasemaje? Uko na maoni gani? Manake Gen Z wote wako one term, lakini yeye ako two term cha lazima.
Kuna kitu ambacho nitawaambia Wakenya kwamba saizi mipangilio ama mikakati ambayo imewekwa ni mikakati ambayo ni hali ya juu, na nikawaambia hivi, IEBC wote ambao wako pale wote ni vibaraka, wote ni vibaraka, na wameahidiwa mamilioni ya pesa na watafanya kile ambacho wameambiwa kufanya, na ndio nasikia kwamba kadi nini boksi za kura zitakuwa zinabebwa na marori ya polisi, na utakuta kwamba kura tayari za 2027 nyingi zishapigwa, imebaki tu kusafirishwa na marori wakati wa kura zipelekwe katika nini, zipelekwe katika polling station. Na nikawaambia mbinu itakayotumika, utakuta kwamba watu wa UDA nambari kubwa katika sehemu za upinzani watakuwa wamenunuliwa nguo na ama uniform ya upinzani, na wakienda pale wanaimba nyimbo za upinzani, nyimbo za upinzani. Ikifika wakati wa kuhesabu kura wanazua rabsha, na wakati wanazua rabsha wanaenda wanabadilisha zile kura, wanaweka zile boksi ambazo zimeletwa na askari pale, na hizo ndizo zitakuwa unakuta kwamba zinahesabiwa. Utashindwa sasa, hii kumeendaje, kumeendaje, kumeendaje? Kwa sababu kuna mpango mkubwa wa rais kujiapisha vile ambavyo Samia Suluhu alijiapisha katika nchi ya Kenya. Na umeona ametembea katika nchi ya Tanzania na akamuuliza mama alijiapisha namna gani, pia naye aweze kupata nini, aweze kuwa na ufahamu wa vile ambavyo alijiapisha. Na pia akamwita yule dikteta huyu wa France akawa mahali hapa. Nafikiri anajaribu kutafuta mawaidha kwa madikteta wote, ili naye kwamba aweze kurule kidikteta katika nchi ya Kenya. Na hiyo ndio mambo yalipo kwa sasa katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo Wakenya, msimame, mpiganie haki yenu.
Okay, tukimalizia, wewe unadhani Macron wakati amekuja Kenya ndio anafanya maisha bado iendelee kukua juu? Maanake tumeona Macron kila mahali akienda anakataliwa, lakini wakati amekuja Kenya amepokelewa vizuri na William Ruto. Wewe kama mtumishi wa Mungu unadhani wakati Macron amekuja Kenya ndio wamezungumza na William Ruto, maisha ya Kenya iendelee kupanda juu?
Nitakwambia kwamba rais wetu Kwa sasa marafiki wake ni wale ambao ni adui ya wananchi. Marafiki wa rais wetu ni wale ambao ni adui wa demokrasia katika dunia mzima. Utakuta kwamba hao ndio wanayetembea naye kwa sasa, hao ndio marafiki wa kawaida, hao ndio wanaompa mawaidha. Umeona juzi Rais Museveni pia alimweza kumpongeza na akamwambia jinsi atakavyofanya Gen Z, na akatoka pale akaenda nchi ya Tanzania pia Mama Suluhu akamwambia vile atakavyofanya Gen Z, vile atakavyowaua Gen Z. Na hivyo hivyo tu wakati ambapo yule dikteta wa France amekuja hapa, hivyo hivyo nafikiri hivyo amemshauri jinsi atakavyo deal na Gen Z katika nchi hii. Nafikiri sasa na yuko tayari kusapoti hata yeye, na ukiona huyo rais wa Faransa yuko tayari kusapoti Rais Ruto kurudi katika kipindi cha pili. Hivyo Wakenya ni vizuri waamke, wamuombe Mungu na wapiganie demokrasia yao isije ikaenda na wageni ambao si wenyeji wa nchi hii, kwa sababu nchi tayari imeamua kuuzwa kwa maadui.
Okay, tunapomalizia next year tunaona ni uchaguzi. We kama mtumishi wa Mungu uko na maoni gani ya Wakenya? Manake saa hii maisha imekuwa juu, kila mtu ana complain. Watu wengi tunawaona wako one term, kuna wengine pia wako two term. Wewe kama mtumishi wa Mungu uko na ushauri upi?
Ushauri wangu ni Wakenya wasimame, wapiganie demokrasia yao. Na wasiposimama wategemee IEBC. IEBC haitawasaidia na polisi hawatawasaidia kwa sababu kuna vikundi viwili, IEBC na polisi. Ni watu ambao wanafanya kazi moja sasa, na ni watu ambao sasa wamekuwa vibaraka sasa wa upande moja, na hivyo ndivyo kulivyo katika uchaguzi ujao, kwa sababu hao watu wawili watatumika, IEBC na polisi watatumika kunyima Wakenya demokrasia. So wana Kenya, wananchi wa Kenya, tusimame tupiganie demokrasia yetu, na ninaamini katika kusimama pia na kumhusisha Mungu katika uchaguzi wetu, Mungu atatupa ushindi.
Asante sana Bishop. Nini unaweza tusaidia na namba yako? Kuna watu wanakutazama hapa wangependa kukufikia.
Na pia ningeweza kunawaalika pia katika foundation yetu Peninah Rasugu Foundation ya kusaidia wamama pale kwenye slum. Uko na donation yako unaweza kudonate kwetu kwa hiyo namba ambayo inayopita hapo ya 0721 777 388. Donation yako tuma kwa 0721 777 388. Na pia ungependa kunifikia, nambari yangu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.